Kashasha tangu nimekuwa naye ni muda kidogo, tangu akiwa Korogwe alikuwa ni mpenzi sana wa watu na alikuwa anapenda sana mpira, lakini kiundani alikuwa anapenda sana Yanga, na hata nguo zake alikuwa anapenda nguo za Uyanga. Sasa baada ya kufika huku Dar es Salaam, unakuta kwamba labda yeye anahitajiwa zaidi na hizi mechi kubwa kubwa, ndio akawa sasa haonyeshi ule upenzi wake.
Anafanya weledi.
Lakini tangu tunafahamiana, yeye alikuwa ni mtu wa Yanga.
Yeye ni Yanga. Kavila wasikia.
Yeye alikuwa Yanga na mimi nilikuwa ni Simba. Lakini sio Simba ya kwamba napenda mpira sana.
Aha. Eh.
Ni Simba kwa sababu nilikuwa napenda tu jinsi yani Simba ambavyo yani wanacheza, wako active, alafu na mimi nikapenda nguo za nyekundu kuliko za njano.
Nyekundu.
Yani sio kwamba nilikuwa na mapenzi zaidi ya zaidi, lakini nilikuwa tangu nikiwa mdogo tulikuwa tunanunuliwa vikombe vya chai.
Eh.
Najua nyumbani kwetu sisi ni watu wa kunywa pombe pombe, lakini bahati nzuri tangu nikiwa mdogo mimi nilikuwa nikipewa pombe sitaki, nikawa sinywe.
Utani.
Lakini baba alijenga hiyo utamaduni kwamba ananunua pombe nyumbani, anamwekea kila mtoto kwenye kikombe, vile vikombe vya kunywea chai. Kwa hiyo mimi nikawa niliopti kikombe cha chekundu. Kwa hiyo hata kama nikawa labda nilikuwa sipewi pombe kwa sababu nilikuwa sipendi kuinywa, lakini bado kikombe changu wengine wakitiliwa pombe, mimi nikawa naweka maji na kunywa, wakati mwingine nikawa naishia kukishikilia tu. Kwa hiyo nikakuwa na ule na ile utamaduni au ule upenzi wa rangi nyekundu. Hatimaye mpaka sasa hivi kwa mimi binafsi nakuta napenda zaidi rangi nyekundu kuliko ya njano, lakini si kwamba niko upande fulani wa mpira. Ninaipenda tu kwamba rangi nyekundu.
Kwa hiyo kama Simba ipo hivyo, sasa maisha mlikuwa mkoje na mwalimu?
Au sio?
Yaani yeye Yanga, wewe Simba, timu moja imefungwa hivi, utani utani mwingi ndani.
Of course yuko ndani, mimi akifungwa nilikuwa namzomea. Enzi hizo sio hapa ndani. Enzi hizo tukiwa Korogwe, kwa sababu alikuwa hajionyeshi sana, lakini Yanga ikicheza anafurahi na ikifunga anafurahi. Akishinda, kama timu yake imeshindwa ananyong'onyea. Basi na mimi namzomea hapo walau kidogo. Lakini mimi timu yangu ikishindwa, mimi namwambia mimi sio Simba. Mimi napenda nguo nyekundu lakini mimi sio Simba.
Kwa hiyo Simba.
Kwa hiyo akashinda na mimi kunielewa labda upande wangu zaidi, lakini sio kwamba na upenzi mkubwa sana wa mpira. Mimi ni mtu wa music. Kwa hiyo ukiniweka kwenye music ndio upande wangu.
Muziki gani unapenda mama?
Mimi niliathiriwa sana na kaka zangu. Kaka zangu walikuwa wanapenda sana muziki ya Kenya kwa sababu baadhi yao walikuwa wanafanya kazi Kenya. Kwa hiyo kuna utamaduni wa Wachaga, wanapofika nyumbani mwezi wa 12 basi unakuta kwamba wanaleta ile miziki ya kizungu. Kwa hiyo basi na mimi nikakua, nilipokuwa nikawa napenda zaidi miziki ya kizungu kuliko ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka sasa hivi miziki ya South Africa naipenda sana, lakini ya kibongo bongo imekuwa kwa kweli sina upenzi nayo.
Sio sana.
Nafikiri ni kutoka na hiyo hali ya ndani.
Kutoka ndani. Na mwalimu yeye alikuwa anapenda muziki gani?
Zaire alikuwa naipenda sana.
Eh.
Enzi Zaire ilipoibukia alikuwa anaipenda sana.
Muziki wa Kongo.
Alafu wimbo wa kitambaa cheupe anapenda sana, na yule mzee anafungia suruali hapa anaitwa nini Mayenu yule.
Eh.
Madilu alikuwa anampenda sana.
Blue System.
Alafu mpenzi wake sana wa nyimbo za kinyumbani huyo hapa, kwa sababu Koko amemrithi zile nyimbo zote alizokuwa anazipenda, basi mwanawe anazipenda sana, na hata sasa hivi tangu asubuhi alikuwa anazisikiliza.
Kongo.